Hebu sikiliza stori hii inayozungumzia marafiki ya watu watatu. Alikuwepo Eliza, Agnes pamoja na Anita. Walikuwa ni marafiki pete na kidole. Siku moja Anita alibahatika kubeba ujauzito, akalea ujauzito hadi kufika kujifungua. Siku nenda siku rudi, Agnes pamoja na Elizabeth wakapata taarifa kuwa rafiki yao amejifungua. Wakauliza yupo sehemu gani? Akafahamishwa kuwa sehemu fulani. Ndipo walipowahi moja kwa moja kwenda kumfariji rafiki yake, na kweli wakamkuta amejifungua salama. Walipofika wakakaa. Agnes alipewa mtoto na rafiki yake kuwa amuone, lakini cha ajabu ni kwamba alipoulizwa kwa kutaniwa tu kwamba wa kwako lini, Agnes alijikuta akitoa machozi. Hii ni kwamba masimango si lazima uambiwe, hata vitendo vinazungumza. Pengine ni wewe unapitia changamoto ya kushindwa kubeba ujauzito, unapitia changamoto ya kuharibikiwa ujauzito mara kwa mara, hadi sasa una miaka 30 hadi 46 na kuendelea, haujabahatika kubeba. Wakati mwingine masimango si lazima uambiwe, hata vitendo vinazungumza. Pengine ni wewe unapitia hali hii, umekuwa ukiharibikiwa ujauzito mara kwa mara, umekuwa ukitafuta ujauzito kwa muda mrefu, lakini haujabahatika kubeba ujauzito. Tunaweza kuwasiliana leo hii kwa matibabu ambayo utatumia ndani ya siku 30 ili siku moja uweze kufurahi. Usisahau kucomment, kufollow, kulike, wafikia wanawake wengi zaidi.